Bana, nimekutana na moja ya mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club, Roger Simba. Tuzungumze mawili matatu kuelekea katika michezo inayofuata ya Simba dhidi ya Kagera, lakini pia Wydad Casablanca. Kwanza kabisa Roger, mambo vipi bwana?
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Uko fresh?
Uko safi tu.
Bana, mmemalizana na Wydad. Semaji alisema mnakwenda kuchukua pointi moja, hatimaye mmepoteza kabisa, kwa maana ya kwamba mmeondoka na bila kitu. Mmepoteza kwa goli moja. Mechi inayofuata ni dhidi ya Kagera, lakini tuanzie hapa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Wydad Casablanca. Ni mchezo wa aina gani kwako unaiona, lakini pia performance ambayo Simba ameonyesha dhidi ya Wydad Casablanca? Una imani na kocha Benchikha, performance ya Simba na kuelekea katika mchezo huu nini unakiona?
Kwanza nataka kusema nashukuru sana Mwenyezi Mungu, nashukuru benchi la ufundi, tunamshukuru kocha wetu wa Simba kwa ujumla, uongozi mzima ni wametuletea kocha mzuri ambaye mwenye tekniki, kocha mzuri ambaye anapenda timu icheze, kocha mzuri ambaye anahitaji Simba ifike hatua fulani. Kwenye game ya juzi na Wydad hakuna wa kumlaumu. Huwezi kumlaumu kocha, huwezi kumlaumu wachezaji, huwezi kumlaumu mtu yoyote. Mtu ambaye anaitoa lawama huyo sio mwana sports na ajui mpira ni nini. Timu siku ile ilipambana, timu ilipigana, kaja uwezo wao tumeona, na sababu mpira ni mchezo wa wazi, kila mtu pia anauona. Timu ilipigana, wachezaji uwanjani kwa ujumla wote wajitoa mwanga wote tuliona, wa mbele nyuma wote mpaka kipa. Hakuna hata mtu mmoja aliyezembea. Mimi nataka kusema sina lawama kwa mtu yote, sina lawama kwa chochote kilitokea juzi. Tumeona kweli uwezo mkubwa, Simba imebadilika, Simba ina improve, Simba inacheza tofauti na Simba ile ya nyuma ambayo watu ya nyuma ya tufungwa na Yanga na Mungu ya sale. Achana hiyo. Toka Benchikha aje sasa hivi ana mechi mbili. Ana mechi na Galaxy tumeiona Botswana alivyocheza, ana mechi na Wydad tumeona Morocco juzi. Kwa hiyo ni kocha ambaye anafanya mabadiliko Simba. Ni kocha ambaye ana mbinu Simba, ni kocha ambaye anahitaji Simba ifike katika hatua fulani. Ni mtu ambaye anapambania Simba, ni mtu ambaye timu yake kweli tumeona Simba imechange, ina vivyo ina uwezo mkubwa zaidi. Kwangu mimi nataka kuambia tu wapenzi wa Simba na wadau wa Simba waelewe, tusitupie lawama kwa mtu yoyote. Timu imeimprove, timu inacheza. Kupoteza mchezo ni ilikuwa ni bahati mbaya. Wenyewe Wydad wameona timu imepambana kadri ya uwezo wao. Tufunga goli la jioni la dakika za mwisho. Ni goli ambalo huwezi kumlaumu beki, huwezi kumlaumu kipa yoyote. Kwa hiyo ni goli ambalo limepigwa bahati mbaya, imepigwa imeenda nyavuni. Lakini kwa mimi credit kwa timu yangu, kwa mimi credit kwa ujumla timu yangu kweli imepambana na kweli uwezo Simba imeonyesha. Na mimi na imani game inayokuja na Wydad hapa nyumbani next week ni game who do or die kwa Simba. Kwa nini? Simba inahitaji pointi 3 na lazima tupate pointi 3. Pata pointi 3 tutakaa sehemu nzuri. Na mimi na imani Mwarabu hapa nyumbani tunamfunga bila shaka yote, bila pressure yote.
Roger.
Na kwa hivi hii juzi ilikuwa ni bahati kubwa kwao wenyewe wameliona. Anakuja nyumbani kwenye ardhi yetu, ardhi ya nyumbani, na kocha wangu kasema Benchikha lazima nimfunge, na kwa sisi tutamfunga Mwarabu hapa nyumbani.
Bwana, tumemshuhudia kocha leo wa kikosi kimewasili Tanzania muda mchache uliopita. Anasema kwamba tatizo kubwa la Simba Sports Club ni ushambuliaji. Ni kama sehemu zingine wanacheza vizuri mpaka sasa, lakini anasema ushambuliaji. Unaweza kukubaliana na kocha Benchikha?
Kocha yuko sahihi, yuko sahihi, hajakosea. Timu ina shida kwenye upande wa umaliziaji. Kwenye umaliziaji pale kuna shida. Lakini mimi nataka tu kuambia tu wapenzi wa Simba wasio na pressure, wapenzi wa Simba wasio na shaka. Timu yetu imepambana, timu yetu imeonyesha uwezo, timu yetu imehangaika kwenye juzi na wile na Waarabu. Kwa hiyo tutegemee mazuri kwenye mechi na inayokuja. Ni mechi nzuri ambayo inayokuja. Ni kweli tuna shida ya ushambuliaji, lakini mimi na imani sababu tunaye kocha mzuri na kocha ambaye ana uwezo, Simba itafanya vizuri katika game inayokuja.
Tuanze hapa kwenye mchezo uliopita dhidi ya Wydad tulimuona Onana akaanza, lakini pia tukamwona Chama ameanzia benchi. Kwa sasa unaona Simba kwa kipenzi chenu tunaona kwamba ni Chama. Zile kelele hatujasikia sikia kwamba Chama Chama Onana Onana, vipi hapa?
Ukiangalia Onana toka kocha aje kabadilika. Hata ile game ya Botswana kacheza vizuri, game ya juzi na kacheza vizuri, ana speed na kweli kadi sina kwenda ana improve. Kuna kipindi watu walimdharau sana Kibu Dennis. Wakasema Kibu hatufai, Kibu so mchezaji mzuri. Alikuja kocha aliondoka, Kibu akamtengeneza na Kibu akawa bora. Hata huyu mimi na Imad Benchikha, ina maana kila game Onana anamwanzisha, ina maana Onana ataenda atabadilika na mambo mazuri yatakuwa mbele ya safari.
Tusimpangie kocha kikosi kama unavyosema, kama awali ilivyokuwa.
Usimpangie kocha. Kocha hapangiwi. Kocha anapanga timu yake, timu yake inavyocheza na sisi tumeona mechi mbili kapanga vizuri. Simba imecheza. Simba imeimprove. Simba sasa hivi inaonyesha. Kwa hiyo huwezi ukampangia kocha aanze nani, nani aingie baadaye. Chama aliingia baadaye. Chama tumeona uwezo wake. Chama ni bora kwenye Simba. Baada ya kuingia Chama baadaye na tukaona uwezo wake. Lakini uwezo wa Onana anakuwa na improve, Onana anakuwa anabadilika, Onana anakuwa na uwezo mkubwa. Huyu ni kocha bora, ni kocha ambaye ana viwango, ni kocha ambaye unajua siku zote unapompa mtu kazi majukumu yake usimpangie. Kwa hiyo mwache mwenyewe, yeye mwenyewe kocha apange nini ambacho akitaka. Mimi sina shaka na kocha wangu. Sina shaka kabisa. Na mimi naambia tu wana Simba, Simba inakwenda hatua ya robo finali
Simba hii inakwenda tu robo finali.
kwa kishindo zaidi. Nampiga tatu nyumbani hapa, tatu naenda Aseki, nachukua tatu zingine. Anarudi Galaxy nyumbani nampiga tena tatu zingine.
Bwana, mara kwanza mlisema mnaanza na Jwaneng, mkasema mnachukua tatu. Mkaenda kwa Aseki mkasema mtachukua tatu. Mnaenda Wydad mtachukua pointi moja. Mpaka sasa mna pointi mbili.
Sasa hivi tuna huu die, yani ina maana ni kufa na kupona. Hizi mechi zilizobakia ni kifo za kifo. Hakuna sare, hakuna nini. Mechi ni tunataka ushindi. Na mimi naamini ushindi utapatikana tu. Mimi nakwambia ushindi utafanya nini? Utapatikana tu. Hizi mechi kila mtu kajitolea macho. Sina shaka na timu yangu sasa hivi imeimprove, timu yangu sasa hivi inacheza, timu yangu ina uwezo, timu yangu inafanya vitu vizuri. Mimi nakwambia tu wana Simba, wapenzi wa Simba, wadau wa Simba kokote wasio na shaka na timu yao. Simba ina improve, Simba inakwenda hatua ya robo finali kwa kishindo tena kikubwa zaidi. Yaani mimi nakwambia hakuna shaka na hilo.
Roja maneno hayo Roja.
Simba inakwenda hatua ya robo finali kwa kishindo. Yaani muamini hivyo. Simba inakwenda hatua ya robo finali kwa kishindo. Mimi mwaka jana Simba alianza vibaya. Alifungwa mechi mbili mfululizo. Alipigwa ndani akapigwa na nje. Baadaye tukamprove tukaenda hatua ya robo finali. Kwa mimi nawaambia tuna kocha mzuri. Simba tumejipanga vizuri. Kwa hiyo wana Simba kokote walipo, walinge watambe. Simba inaanzia game yao na Wydad hapa nyumbani. Hiyo ndio hodari, yani lazima mtu afe kwa njia yoyote, tutamfunga Wydad hapa kwa lolote lile kwenye ardhi hii. Lazima aache pointi tatu, lazima aache pointi tatu. Na tunakwenda Aseki, lazima tumpige. Na mimi nakuhakikishia wanaobeza, wanaongea, wanajua Simba haifuzu. Simba inakwenda kwa kishindo hatua ya robo finali, tena kwa kishindo, yani waelewe, kwa kishindo. Tumepania safari hii. Na tukitoka hatua ya robo finali tunakwenda hatua ya nusu finali. Kocha wangu Benchikha nimeona mambo yake ule Uarabuni.
Roja, Wydad anakufa ngapi?